Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nataka tujifunze kwa nini Yesu alifundisha kuomba rohoni. Soma na mimi Yohana, kitabu cha Yohana tena sura ya 6, Yohana 6:5. Fundisha habari za Roho Mtakatifu. Ndio maana alifundisha kimafumbo, alifundisha kifumbo. Petro alivyoona mambo yanazidi kuwa mazito, akamng'ang'ania Yesu. Yesu akamwambia, nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema funga mlango, funga mlango. Macho ni lango, masikio ni lango, mdomo ni lango. Funga mdomo wa damu na nyama. Achia mdomo wako uanze kuongea vitu Mungu atakavyokupa kuviongea. Funga mdomo, mwambie Mungu. Oh, Yeshua alipoona makerubi na maserafi akasema, Mungu, mdomo wangu mchafu, nina mdomo mchafu, ninaomba japo lile kaa la moto linalowazunguka na makerubi na maserafi lishuke kwenye kinywa changu, kinywa changu kitakasike. Alipoziona zile nyimbo, Joshua akatambua mdomo wake haujafika level ya watu wa mbinguni, kwa kuwa hakuwa na Roho Mtakatifu. Huu mdomo lazima kwenye maombi uachilie. Mwambie Mungu, ninaachilia mdomo wa rohoni. Sema na mdomo wangu, gusa ulimi wangu, acha uombe, acha uongee yanayotoka kwa Bwana, acha uongee kuhusu habari za Mungu. Oh Jesus. Mungu aliona Daniel, aliona malaika, malaika akashuka akamwona Daniel, alimwona yule mfalme anayo kitu, malaika akashuka akaandika ukutani. Daniel akaenda akayasoma. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna uhusiano kati ya yale maandishi na kinywa cha Daniel. Alijifunza kuongea vitu vya Mungu. Unamwona Habakuki, Mungu anamwambia Habakuki, andika, andika njozi yako. Habakuki anashukiwa na Roho Mtakatifu, anachukua karatasi na peni, mdomo wake unaanza kuandika, unaanza kuandika vitu anavyotaka kufanya, unaanza kuandika, anaandika, anaandika. Mdomo. Huwezi kuomba na mdomo wa nyama. Lazima usikilize rohoni vinatoka kitu gani. Mdomo uanze kuflow, mdomo unaanza kuflow. Ukiangalia mdomo unacheza, unajua huyu ni Mungu anaongea, sio ule mdomo tunaojua. Leo Mungu ameubadilisha. Unaomba, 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 watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Unaimba, unaimba, wanaona kabisa huu mdomo unaoimba leo sio ule mdomo uliotukana jana, maana mdomo wa leo ni mdomo uliotoka mbinguni,